Watoto wanaoishi na ulemavu wa kupooza kwa ubongo na wanawake wanaougua ugonjwa wa fistula wanaiomba serikali kuwasaidia kwa kupunguza bei ya sodo au taulo za hedhi, kwani ni mahitaji ya kimsingi kwao. Haya yamejitokeza katika hafla iliyoandaliwa na mashirika tofauti kuadhimisha wiki ya kwanza kabisa ya uhamasishaji kuhusu mahitaji ya nepi nchini Kenya.
Mkubwa Benson azungumze.
Kampeni hii ya kuhamasisha umma umuhimu wa sodo nchini ilianza mwezi wa Juni mwaka huu, huku changamoto mbalimbali zikijitokeza. Kulingana na Benson Saboke, mmoja wa wafanyikazi katika shirika la Sight of Relief, anasema kwamba sodo ni muhimu kwa watu wanaotumia kwani ni mahitaji ya kimsingi kwao.
As a country, we have never realized a diaper is a third basic to specific three categories where we actually reflecting on children with cerebral palsy, talking about women with fistula, and the men with renal cases.
Aidha, Isaboke ameiomba serikali kuingilia kati kuona iwapo watasaidia kupunguza bei ya bidhaa kama sodo.
The diaper is so costly. The diaper has been imposed to a tax that is so high. A diaper has not been captured well in our policies so that it can be able to be put as part of the basic needs of those users.
Baadhi ya waliohudhuria hafla hii wakizungumzia changamoto wanazopitia kuwahudumia wale ambao wanaugua magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa kupooza kwa ubongo na wanahitaji kutumia sodo.
Shelter is a basic need. Clothing is a basic need. As we put clothing, can we put a diaper? Because some of these people are able to stand in our society, in the community, because of when they have worn that dignity diaper, they're able to stand firm and to stand and be confident because they know they are well. So as we talk, let's make this statement not only to us, not only for our small circles, but it should go all over the world that we need to know to create awareness of a diaper. It's very important.
Kwa sasa mashirika hayo yanalenga kuchangisha mafungu milioni 1 ya sodo ili kusaidia familia 100,000. Imraget Catherine, KTN News, Nairobi.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kushughulikia maslahi ya maendeleo ya maeneo.